Wataalamu wa shirika la uwakala wa meli nchini TASAC imewasili jijini Mwanza kuanza uchunguzi wa meli ya MV Clarias iliyopinduka. Meli hiyo yenye uwezo wa kubeba abiria 290 na tani 10 za mizigo inafanya safari zake kati ya mwalo wa Kirumba wilayani Ilemela mkoani Mwanza na kisiwa cha Goziba wilayani Muleba mkoani Kagera. Kwa mujibu wa mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano kwa umma kampuni ya huduma za meli MSCL Anselin Namara, tukio la meli hiyo kupinduka lilitokea saa 10 alfajiri ya kuamkia Jumapili Mei 19, 2024. Akizungumza siku ya leo Jumanne Mei 21, 2024, mkurugenzi mkuu wa TASAC Mohamed Salum amesema wataalamu hao alivyowataja kuwa ni mtaalamu mbobezi wa masuala ya uundaji wa meli na mhandisi mtaalamu wa mitambo ya meli wataanza kwa kufanya mahojiano na watumishi wa meli hiyo. Hata hivyo, tunahisi huenda meli hiyo ilikuwa ina maji, ndiyo maana tukatakiwa kufanya uchunguzi wa kila kitu kimoja. Lazima kuna sababu, ndio maana tumeleta wataalamu hawa kuangalia nature, lakini sasa hivi tuko kwenye hatua za kukitoa chombo majini. Salum amewatoa hofu wananchi walioshtushwa na tukio hilo, huku akisema serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya usafirishaji majini ikiwemo kukamilisha ujenzi wa kituo kikuu cha utafutaji na uokozi ndani ya Ziwa Victoria kinachojengwa eneo la uwanja wa ndege wa zamani. Serikali inachukua hatua kuhakikisha vyombo vinavyotembea majini vinakuwa salama. Tayari tunajenga kituo kikuu cha utafutaji na uokozi Mwanza, Musoma, Sengerema na tunapanga kujenga kituo kingine Kagera. Vituo vinavyojenga tunalenga kuhakikisha vyombo vya majini vinakaguliwa. Alipoulizwa sababu ili zinazoweza kusababisha meli kupinduka ikiwa imeegeshwa, mtaalamu wa ujenzi wa meli kutoka TASAC Samuel Chubwa ametaja uwepo wa maji yanayopenya ndani ya meli na kwenye injini miongoni mwa sababu hizo. Meli inatembea juu ya maji, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa maji kupenya na kuingia ndani na kusababisha ilale upande mmoja. Kwa upande wa injini, mifumo ya uponzaji inaruhusu maji kupenya. Pia valve zinazotoka kwenye injini zinaweza kusababisha maji kupenya. Kupata uhalisia wa chanzo cha tukio hilo, ndio maana tumekuja tunazungumza na wataalamu waliokuwa wanaiendesha na kuikagua. Tunaamini ikitolewa leo na kupelekwa kwenye cherezo, basi kufikia Ijumaa huenda uchunguzi ukawa umekamilika. Kwa mujibu wa mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano kwa umma kampuni ya huduma za meli MSCL Anselin Namala, mbali na kusitisha huduma ya usafiri kwenye kisiwa cha Goziba, tukio la MV Clarias kupinduka lilikuwa linakwamisha safari za meli MV Butiama inayotokea bandari ya Mwanza Kaskazini kwenda Ukerewe mkoani humo. Alipopigiwa simu leo, ofisa wa uhusiano wa kampuni hiyo Abraham Salum amesema safari za meli ya MV Butiama inayotoa huduma kati ya Mwanza na kisiwa cha Ukerewe hazijarejea hadi pale MV Clarias itakaponusuri. Bado tunaendelea na jitihada za kuinasua na kuiondoa ndani ya maji. Tunaamini mara baada ya kufanikiwa kuiondoa, basi MV Butiama itaanza kutoa huduma, kwa sababu eneo hilo lipo la MV Clarias ndio MV Butiama inapogeuzia. Tunaomba wananchi wawe wavumilivu, tunapambana kutatua changamoto hii, amesema Yusta. Meli ya MV Clarias ilijengwa na wataalamu kutoka nchini Uingereza mwaka 1961 na imekuwa ikitoa huduma ya usafirishaji wa abiria na mizigo kati ya jiji la Mwanza na kisiwa cha Goziba wilayani Muleba mkoani Kagera. Mimi naitwa Ezekia Mtere kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.